Yes, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba takribani watu 7 wameuawa nchini Israeli katika shambulio baya zaidi la roketi la Hezbollah kuwahi kushuhudiwa katika miezi kadhaa. Mashambulizi mawili tofauti ya roketi ya Hezbollah yamewaua watu 7 kaskazini mwa Israeli. Mamlaka imesema siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha miezi kadhaa sasa. Mkulima wa Israeli pamoja na wafanyakazi wanne wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula katika mji uliopo kwenye mpaka wa Lebanoni. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Katz ameeleza taarifa hiyo. Na baadaye mwanamke wa Kiisraeli pamoja na mwanaye waliuawa katika shamba la Kiletuni ambalo lipo karibu na mpaka huo, nje kidogo kabisa mwa mji wa pwani wa Haifa. Hezbollah imesema kwamba ilirusha makombora kuelekea katika maeneo ya Kagoti kaskazini mwa Haifa na kwenye ngome ya vikosi vya Israeli vilivyopo kusini mwa mji wa Lebanoni pamoja na Kiam uliopo nje kabisa mwa mpaka wa Metula. Jeshi limesema jumla ya makombora 57 yalirushwa kuelekea katika maeneo ya magharibi mwa Galilaya iliyoko mji wa Kibbutz Galilaya ya kati pamoja na Galilaya ya juu kabisa mapema alasiri. Baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa makombora ya anga ya Israeli, huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi kabisa, alielezea msemaji wa jeshi la Israeli. Na wakati mashambulizi hayo yakiwa yanaelekezwa na kundi la Hezbollah kuelekea pale Israeli, tunaambiwa vyanzo vya Kizayuni, Marekani pamoja na Lebanoni wamezungumzia ufikiwaji wa makubaliano ya awali ya kusimamisha vita kusini mwa Lebanoni, lakini kwamba bado kuna shaka kuhusu kiwango cha njia za kufanikisha makubaliano hayo. Mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah yamepata msukumo mkubwa katika muda wa zaidi saa 42 zilizopita, lakini pamoja na hayo, utawala wa Bwana Biden bado haujafikia makubaliano ya mwisho kabisa na Israeli ama Lebanoni kuhusu suala hilo. Maafisa wawili wa Marekani ambao wanafahamu suala hilo wamedai kuwa kutokana na kuwa tayari kwa Hezbollah kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na Israeli mbali na vita vya Gaza. Wanasema safari ya hivi karibuni ya Amos, mjumbe maalum wa Bwana Biden mjini Beiruti, ilifanikiwa kufikia hatua muhimu kabisa katika mazungumzo hayo. Habari za hivi punde kuhusu usitishwaji wa vita ambao unakaribia nchini Lebanoni zinatolewa huku Sheikh Naim Qassem, katibu mkuu mpya kabisa wa Hezbollah, akisisitiza katika hotuba yake ya kwanza siku ya Jumatano jioni kwamba juhudi za kidiplomasia katika uwanja huo hazijazaa matunda yoyote hadi hivi sasa. Wanasema siku hiyo hiyo ya Jumatano, Hochstein alisafiri pamoja na Beatrix Hage, mshauri wa Bwana Biden katika masuala ya Asia Magharibi, huko katika ardhi ambazo zinakaliwa kimabavu na Israeli. Kabla ya hapo, kiongozi huyo alikutana na amekutana na mazungumzo na Najibu Mikati, waziri mkuu katika serikali ya Lebanoni. Katika mahojiano pamoja na kituo cha television cha Lebanoni Al Jadid, Mikati alisema kuwa kiongozi huyo alifahamisha kuwa leo hali ni nzuri kuliko siku ya jana. Rais Nicholas wa Cyprus pia amesema baada ya kukutana na Bwana Biden katika ikulu ya Marekani siku ya Jumatano kwamba anadhani makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanoni yanaweza kufikiwa kipindi cha wiki moja tu au mbili zijazo. Matamshi hayo ya matumaini ambayo yametolewa na maafisa utawala wa Bwana Biden pamoja na kuongeza harakati za mashauriano ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano hata ikiwa ni ya muda tu, wanasema kabla ya kufanyika uchaguzi wa urais wa Marekani, ni jambo la kuzingatiwa kwa sababu kuongezeka kwa migogoro ya Asia Magharibi ambayo ilianza katika vita vya Gaza na kuenea katika maeneo mengine kumebadilisha mazingira ya uchaguzi nchini humo pamoja na manufaa ya Trump pamoja na chama chake cha Republican. Hivyo kusimamisha vita hata kama ni kwa muda tu huenda kukaboresha hali ya wagombea wa chama cha Demokrat pamoja na Kamala Harris katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Lakini swali ambalo linaibuka hapa kuwa ni je, wa Republican na Trump watamruhusu Netanyahu kutoa fursa hiyo kwa wapinzani wake katika uchaguzi? Wanasema kwa kuzingatia mahusiano ya karibu yaliyopo baina ya Netanyahu pamoja na Bwana Trump na Republican, Haionekani kuwa Netanyahu anataka kuimarisha nafasi ya Democrats pamoja na mpinzani wa Trump katika uchaguzi kwa kuandaa mazingira kama hayo katika migogoro ya Asia Magharibi, na isipokuwa iwapo hali kama hiyo itathamini maslahi binafsi ya Tel Aviv pamoja na Netanyahu, au Hezbollah itoe mapingano makali ya kijeshi dhidi ya Wazayuni kiasi kwamba itamwinia vigumu Netanyahu kuendelea kubakia katika madali ya vita. Na kwa kuzingatia hayo, vyombo vya habari vya Israeli viliripoti kuwa Amos Hochstein, ambaye amehusika kuandaa rasmi hiyo ya makubaliano ya kusitisha vita, amesema kuwa Netanyahu ametangaza nia yake ya kutafuta ufumbuzi wa vita vya Lebanoni kwa namna ambayo itathamini kurejea kwa Wazayuni katika makazi yao. Jambo la kuzingatia hapa ni kwa kile ambacho kimefanywa na utawala wa Kizayuni utake kuharakisha juhudi za kusimamisha vita na maafa pamoja na hasara kubwa ambayo jeshi la Kizayuni limepata baada ya kuanzisha vita vya nchi kavu nchini Lebanoni na kukabiliwa na aibu ya kushindwa tena kihistoria katika ardhi ya nchi hiyo, kuuawa kwa askari wake 90 wa Israeli na kujeruhiwa wengine wasiopungua 750 ni sehemu tu ya maafa pamoja na hasara ambayo imepata jeshi hilo katika kipindi kifupi. Wanasema takwimu ambazo zimetolewa kuhusiana na maafa pamoja na hasara kubwa ambayo imepata jeshi la Israeli zinathibitisha wazi kabisa kuwa ndoto ya utawala huo wa kutaka kulikalia tena eneo la kusini mwa Lebanoni na kuunda ukanda wa usalama katika eneo hilo umegeuzwa na Hezbollah kuwa ndoto ya mchana na kuwa huenda ikashindwa kabisa kufedhehesha zaidi jeshi hilo kuliko lilivyokuwa katika vita vya siku 33 vya mwaka wa 2006. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule Mashariki ya Kati, kule Spain tunaambiwa kwamba hali imezidi kuwa mbaya, ambapo kipindi maombolezo yanafanyika, basi tunaambiwa idadi ya watu ambao wamefariki kutokana na mafuriko imefikia watu 150. Takribani watu 150 wamefariki katika maafa makubwa zaidi ya mafuriko nchini Spain, wanakuambia katika vizazi, huku waokoaji wakipambana kutafuta manusura. Siku ya jana zaidi ya wafanyakazi 1200 walisaidiwa na ndege zisizokuwa na rubani walitumwa kufanya kazi za uokoaji, huku mvua ikiendelea kusababisha tishio la maafa zaidi katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Kwa sasa jambo la muhimu zaidi ni kuokoa maisha ya watu wengi iwezekanavyo, Waziri Mkuu Pedro Sanchez aliwaambia waathiriwa katika ziara ambayo alitembelea jamii ambazo zimeathirika. Lakini katika baadhi ya miji ambayo imeathiriwa zaidi na mafuriko ya Jumanne usiku, watu walikumbwa na kazi ambayo ya kuopoa miili kutoka katika matope na vifusi pamoja na majengo ambayo yameporomoka kufuatia mafuriko hayo. Vifo visivyopungua 155 vimerekodiwa mpaka sasa katika mji wa Valencia, huku vingine viwili vimerekodiwa katika maeneo ya Kasitra pamoja na Mancha magharibi mwa jimbo hilo, na raia wa Uingereza alitangazwa kufariki katika jimbo hilo.